Na mpenzi mtazamaji, hapa pembeni yetu kuna babu au mtunza sangoma. Mimi mwenyewe naogopa kumsogelea, lakini inanibidi kwa kazi zangu. Babu, mambo vipi?
Swali kama kawa.
Sasa nimepata ruksa ya kukusogelea mzee, usije ukanitoa bushi hapa.
Ah, ujue siku zote hodi ya chooni haina karibu, ila hapa sio chooni, nakwambia karibu.
Asante sana. Kwa haraka haraka naona muonekano wako, mtazamaji anaweza kusema kwamba ni kweli ni mganga na amekuja na kauli mbiu ambayo imeletwa na mwanajeshi wenu, ama zao ama zetu. Kwanza hii kauli wewe binafsi umeipokeaje?
Ah, kauli ni nzuri sana ambayo kauli hii nayo imeleta nguvu sana kupata ushindi leo Simba Sport Club.
Katika hii kauli mbiu kuna vitu vingi ambavyo vimeambatana, umevichora. Kwanza tuanze katika bunduki, kazi yake leo ni ipi?
Ah, bunduki kazi yake ni hizo ni silaha moja hapo zinategemea kila mtu, kila silaha inajitegemea. Umeona, ikishindikana silaha hii tutamaliza na hii.
Pia kuna mnyoka hapa. Hii ni silaha ya jadi labda. Hebu tuelezee kidogo.
Snake Makshedo, na maana watu wengi wanaangalia zile picha picha wanajua Jackson Makshedo kazi yake anayofanya. Na maana nyoka kazi yake naye ni silaha yetu tunatumia kumwangamiza Kaizer Chiefs leo asitoke ndani ya Mkapa, sio kutoka tu, yani aendi nusu fainali.
Kwa kumbukumbu haraka haraka, Kaizer Chiefs waliwaangusha pale nyumbani kwa goli 4 na kisingizio kikaja ni nguvu za uchawi. Mmejipangaje kama wewe ambaye leo umechukua dhamana ya uchawi hasa uwanjani, umejipangaje?
Ah, sisi kwa hiyo Kaizer Chiefs siamini kama ni uchawi, bali ni mbinu tu za kimchezo, tumezidiwa tuseme, ila mbwa mkali ni kwao na sisi hapa tupo kwetu, tutakuwa wakali zaidi ya kwao.
Hapa tunaona kibuyu, unaogopa hata kukikamata. Hem, tupe asili yake china kazi yake kwa siku ya leo.
Ah, hiyo kazi yake, mimi ni mchezaji wa 12, kwa hiyo ndo kazi yangu ya kucheza hii mechi kama mchezaji wa 12 ili Simba iweze kuvuka kwenda nusu fainali.
Kuna kazi mbili leo kwa Simba. Ya kwanza ni kuzuia wasifungwe, la pili ni kupata magoli ambayo yako mingi sana. Labda kitu gani ambacho binafsi wewe utakitumia kwa ajili ya Simba kuzuia magoli yasiingie?
Yaani leo hata goli nasipokaa Manula hakuna goli inayoingia pale. Leo kwa kweli goli zipo 5 na kuendelea, unaweza kafika hata 7, 8, 10, umeona. Mradi nyavu haziwezi kuchanika, na maana tunadumbukiza tu, umeona. Yeyote anaweza akafunga, hata Manula anaweza akafunga. Kwa hiyo Simba leo tumejipanga vizuri kwenda nusu fainali. Hatujajipanga kushinda tu, tumejipanga kwenda nusu fainali.